Jina langu ni Melkiado January, ni mkufunzi na mshauri wa biashara. Niko hapa SIDO mkoa wa Dar es Salaam. Nifurahi kujumuika pamoja na nyinyi nyote kwa siku ya leo tuweze kuelezana vizuri kuhusiana na huduma zinazotokana na Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo Tanzania. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, kama ilivyo mikoa mingine, shirika limekuwa na majukumu makubwa manne. Jukumu la kwanza ni uendelezaji wa teknolojia. Jukumu la pili ni mafunzo na ushauri wa kibiashara, kwa maana ushauri na huduma za ugani. Jukumu la tatu masoko na taarifa, na jukumu la nne ni huduma za kifedha, yaani mikopo. Tunapozungumza uendelezaji wa teknolojia, tunatekeleza hili kwa namna mbalimbali. Tunayo mitaa ya viwanda ambako inaweza kufika na kuweza kupata space au sehemu za kuanzisha viwanda, lakini pia tunayo programu ya kiatamizi na pia tunao ushauri wa kiufundi ambao unapatikana, na tuna vituo vyetu vya uendelezaji teknolojia, yani Technology Development Center TDC. Lakini tunapozungumza huduma za mafunzo na ushauri wa biashara, tunayo mafunzo aina mbalimbali. Tuna mafunzo ya usindikaji wa vyakula, tuna mafunzo ya sabuni na vipodozi, tuna mafunzo ya ufungashaji, tunayo mafunzo ya masoko, tunayo mafunzo maalum kwa watu maalum, yani tailor made course, tunazo mafunzo ya ufundi kwa maana ya VTC. Tunacho kituo chetu cha vijana na akina mama. Kituo hichi kinafundisha program za tailoring, yani ushonaji wa nguo, program za ushonaji wa mabegi na bidhaa za ngozi kwa jumla, viatu, mikanda, pochi na kadhalika. Lakini pia tunayo mafunzo kwa ajili ya wakufunzi tunaita TOT. Na zaidi ya yote tuna programu ya ushauri wa biashara, ambapo programu hii ya ushauri wa biashara ni kwa sasa ni bure, na mtu yote akihitaji kuanza biashara yake tunamshauri kabisa asikae nyumbani kupata stress, asiende kwa washauri ambao hawaelewi. Tunamkaribisha SIDO kwa ajili ya kupata huduma hii ya ushauri wa biashara. Na tuna programu ya kazi ya tatu ambayo ni masoko na taarifa. Tunaifanya kwa namna mbalimbali, tunaendesha maonyesho nchi nzima kwa mwaka mzima, na katika hili tunakwenda kwa kanda, na pia mwaka huu kipekee tunao maonyesho ya SIDO kitaifa ambayo tunafanya kila baada ya miaka 2, na mwaka huu tunayafanyia mjini Njombe na yatachukua siku 10, tarehe 21 mpaka tarehe 30 mwezi Oktoba 2013. Na pia tunao mafunzo haya ya masoko, namna ya kuingia sokoni, na mafunzo ya ufungashaji na ushauri wa ujumla, namna ya kuuza ndani na nje ya nchi. Lakini pia tunayo kazi ya nne ambayo ni huduma za kifedha. Tunayo mifuko mbalimbali hapa, mifuko ya serikali ambayo inawezesha wananchi kiuchumi na katika kupata mitaji. Katika hili pia kuachia mbali mifuko ambayo tunaiendesha hapa ndani ya ofisi kwa level ya mkoa, tunazo program za kitaifa ambazo tunashirikiana na taasisi zingine. Tuna program tunaita Sunbeam Viwanda Scheme ambayo hii ni kwa ajili ya kuwawezesha watu kuweza kupata mitaji pia mikubwa kwa ajili ya kuendeleza viwanda vyao. Tunawakaribisha wote kwa ajili ya kunufaika na huduma hizi, kwa sababu hizi ni jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wake wananufaika katika kuanzisha na kuendeleza viwanda vidogo, vya kati pamoja na biashara ndogo na za kati. Kipekee mmeona leo tulikuwa na mafunzo ambayo yalikuwa yanaendelea tangu Jumatatu mpaka leo Ijumaa, kwa maana siku 5, na leo mmeona tumefanya graduation hapa, wamegraduate washiriki wasiopungua 70 na wameweza kujifunza bidhaa mbalimbali, wamejifunza bidhaa za usindikaji wa vyakula kama mikate, keki, juisi, mvinyo, peanut butter na kadhalika, viungo, garlic paste na vitu kama hivyo. Lakini pia wameweza kujifunza pia elimu ya biashara, wamejifunza urasimishaji wa biashara, ufungashaji, miliki bunifu pamoja na elimu ya masoko kwa ujumla wake. Ni furahi kuwajulisha Watanzania wote, wanaviwanda wote na wafanyabiashara kwamba SIDO inaendelea kutekeleza majukumu yake kama ambavyo wamekabidhiwa, na ni fursa kwa Watanzania wote, ni huduma kwa Watanzania wote, hakuna ubaguzi, ni huduma ya serikali. Wote tunakaribishwa kwa ajili ya kuja kutumia huduma hizi kwa sababu ni haki yetu ya msingi. Karibuni sana kwa mafunzo, karibuni sana kwa huduma za mikopo, karibuni sana kwa huduma za masoko na karibuni sana kwa huduma za teknolojia, kujipatia mashine mbalimbali. Unataka kuanzisha kiwanda chako cha peanut butter, cha usiagi ya karanga, njoo utapata mashine. Unataka kuanzisha kiwanda chako cha tofali, njoo utapata mashine. Unataka kubuni mashine ya kusaidia kuongeza thamani kwenye chochote unachokitaka, fika SIDO, ushauri ni bure na huduma zingine zitatolewa kadiri ambavyo ya mpango wa shirika. Karibuni sana.
I'm never gonna Goodbye.